Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mchakato wa kuhesabu kura katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais ajaye bado waendelea nchini Liberia. Maelfu ya wafuasi waliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan Benazir Bhutto wakusanyika kaburini kwake miaka 10 tangu auawe. Miondoko ya dansi inayovuma sana duniani kwa sasa kutoka Angola, ila mbwembwe nyingine zadaiwa kuongezwa chumvi.
Manchester City usiku huu wanaweza kuweka tofauti ya alama 15 kati yao na wapinzani wa karibu. Wanacheza dhidi ya Newcastle wakitazamia kuendeleza rekodi yao ya mfululizo wa kushinda mechi ligi kuu ya England.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Waliberia wanasubiri matokeo ya duru ya pili ya uchaguzi wa urais uliofanyika jana. Wagombea ni wawili, makamu wa rais Joseph Boakai na mwanasoka maarufu wa zamani George Weah. Uchaguzi umefanyika kwa salama. Kundi letu la BBC limekuwa likikutana na wapiga kura na pia waangalizi wa uchaguzi huo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kura zimekuwa zikihesabiwa. Waliberia wanasubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi huu. Wapiga kura wa kituo cha Pennsylvania wamekuwa wakisema wanataka sauti zao zisikike.
Nina furaha, nitafurahi kwa kuwa uchaguzi umekuwa wa haki. Sisi wote tulishiriki katika uchaguzi jana na tulishuhudia namna shughuli yote ilivyokwenda. Kwa hivyo ninajua kiongozi wangu mzuri atakuwa ni George Oppong Weah.
Ukizungumzia juu ya ushindani katika uchaguzi jana, ulikuwa huru, wa haki na wazi. Kwa hiyo hatuwezi kusema fulani alidanganya, kwa sababu tulikuwa ni sehemu ya shughuli hiyo na tunajua iliendelea vipi.
Katika kipindi cha siku chache zijazo tutajua nani atakuwa rais wa Liberia, kama ni mwanasiasa mkongwe Joseph Boakai au mwanasoka maarufu wa zamani George Weah. Pande zote zinadai ushindi na wagombea wote wamesema watakubali matokeo, ila tu ikiwa kutakuwa na ushahidi wa kuweka udanganyifu, kitu ambacho wagombea hao wawili wamesema kilitokea katika duru ya kwanza uchaguzi uliofanyika Oktoba 10. Mahakama juu kabisa ilibidi izingatie jambo hili na ndiyo sababu ya kuchelewesha kufanyika kwa duru ya pili ya uchaguzi hadi hivi sasa. Waangalizi wa uchaguzi bado hawajatoa tathmini yao. Tume ya uchaguzi imesema itatoa matokeo katika kipindi cha siku 4 zijazo.
Tunatarajia kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Hivyo baada ya siku 3 au 4 hivi tutaweza kutoa matokeo.
Hata hivyo, kile kilicho wazi mjini Monrovia ni kwamba sio watu wengi walijitokeza kupiga kura. Kwa sasa haijulikani kama nchini kote ndiyo hali kama hivi au kama watu wengi wanapendelea mgombea mmoja dhidi ya mwingine. Tusubiri. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa kwa njia ya Skype tunaungana na Erastus Mwencha ambaye ni kiongozi wa waangalizi wa uchaguzi wa Liberia kutoka Umoja wa Afrika AU akiwa mjini Monrovia. Karibu sana Mwencha. Tunafahamu mpaka sasa kura zinaendelea kuhesabiwa. Matokeo ya awali yanatarajiwa kutolewa lini?
Hatuna habari mpaka wakati huu, lakini vile ambao umesema hapa awali, tunatarajia matokeo yatatoka kufikia Ijumaa au Jumamosi.
Mwencha, hii ni duru ya pili ya uchaguzi na mara ya kwanza ilikuwa kwamba lazima uamuzi ulikuwa kwamba lazima urudiwe. Kuna haja kweli ya kusubiri mpaka Ijumaa? Kura hizo ni nyingi sana ambazo zinatakiwa kuhesabiwa mpaka Ijumaa.
Kulingana na sheria ambayo inasimamia uchaguzi katika Liberia na kufuatia nchi ambao maanake ukiangalia hata communication system yenyewe kutoka pahali za rural areas ambao kuleta matokeo hapa mjini ndio shida inatokea, manake lazima zile stakabadhi zije mpaka hapa headquarters ndipo NEC iweze kutangaza matokeo kwa rasmi. Sasa lakini kuanzia saa 5 wameanza kupokea na tutarajia wakimaliza wakati wowote Wanaweza kutangaza, manake kusema hizo siku 3 4 ni kulingana na sheria, lakini wakipata majibu hapo awali mapema wataweza kutangaza.
Kuna taarifa kwamba watu wamejitokeza kwa wingi sana. Unadhani kitu gani kimewasukuma watu wajitokeze kwa wingi?
Sio kuwa walikuwa wengi sana, manake uchaguzi umefanyika wakati wa Krismasi, na kwa vile ulikuwa uchaguzi kwa umoja tu wa kiraisi, sasa inaonekana wale ambao wamejitokeza kupiga kura hatakuwa wengi sana, huenda wakawa kama asilimia 60 hivi. Na kwa hivyo hiyo inaonekana sio mbaya sana, kufuatia kwamba wakati huo umefanyika sio wakati mzuri, wakati ambao watu wamesafiri kwenda nyumbani na uchaguzi ambao umekuwa ukiendelea kutoka Oktoba vile umesema, na kwa hivyo inaweza kuwa watu walikuwa wamechoka kabisa katika kampeni yenyewe.
Tukiangalia historia ya Liberia huko nyuma, tunajua imekumbana na vita. Nini tathmini yenu kama waangalizi kuhusu uchaguzi wa safari hii?
Hiyo ni uchaguzi wa historia, manake imekuwa miaka 70 tangu Liberia imekuwa na uchaguzi wa kidemokrasia, na kufuatia hayo mengi yamefanyika na kutokea. Unakumbuka Liberia imekuwa na vita vile umesema, Liberia imekuwa na shida kadhaa kufuatia ugonjwa kama ule wa Ebola, na kuangalia vile matayarisho yamekuwa na watu ambao wamekuwa na hamu ya kuona kwamba wanatekeleza jukumu wao na kwenda katika kupiga kura. Ni uchaguzi wa historia sana, na tunatarajia amani itadumu na uchaguzi pia utakuwa wa haki na amani pia.
Nakushukuru sana Erastus Mwencha, huyo kiongozi wa waangalizi wa uchaguzi wa Liberia kutoka Umoja wa Afrika akiwa huko Monrovia.
Asante sana.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mashariki mwa Ukraine wanabadilishana wafungwa. Mamlaka nchini Ukraine wanawahamisha karibu watu 260 kwa kubadilishana na wafungwa zaidi ya 70 wanaoshikiliwa na waasi. Inadhaniwa kuwa ni hatua kubwa ya kubadilishana wafungwa kuwahi kutokea tangu mgogoro uanze mwaka 2014. Mahakama nchini Bosnia imemhukumu mwanamke wa Croatia miaka 14 gerezani kwa uhalifu aliofanya wakati wa vita vya Balkan miaka ya 90. Azra Basic alikutwa na hatia ya uhalifu wa kivita ikiwemo kuwatesa raia wa kabila la Kiserb. Watu walioshuhudia walikuwa wakimuita mwanamke mkuu wa maisha na kifo. Inasemekana alichora misalaba kwenye mapaji ya uso ya wafungwa. Japan imesema jaribio lolote la kubadili makubaliano kuhusu fidia malipo kwa watumwa wa kingono wakati wa vita ya pili ya dunia halitakubalika. Waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini amesema makubaliano kati ya Seoul na Tokyo kuhusu wanawake wa Korea Kusini waliolazimishwa kufanya vitendo vya ukahaba kwenye madanguro ya kijeshi ya Japan hayakufanikiwa kukidhi mahitaji ya waathirika. Mwongo mzima umemalizika tangu habari za kushtusha za kuuawa kwa Benazir Bhutto na bado kitendawili hicho hakijajibiwa. Bi Bhutto alikuwa mwanasiasa shupavu nchini Pakistan aliyehudumu mihula miwili kama waziri mkuu. Kifo chake tarehe 27 Disemba mwaka 2007 kilisababisha uchunguzi wa kimataifa kuanzishwa, watu kadhaa wakatiwa nguvuni, huku uvumi na shutuma za kila aina zikitolewa. Akizungumza na BBC kwa mara ya kwanza, aliyekuwa kiongozi wa kijeshi wa Pakistan Pervez Musharraf amedokeza kuwa huenda kulikuwa na mwingilio fulani kutoka kwa maafisa wakuu serikalini katika kifo cha Bhutto. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Benazir Bhutto aliuawa baada ya mkutano wa uchaguzi miaka 10 iliyopita. Katika wiki chache, maafisa wa Pakistan waliwakamata washukiwa kadhaa, na baada ya kupata ujumbe na simu na hata kukiri mashtaka, waliweza kuwafungulia kesi. Lakini mapema mwaka huu washukiwa wote hao waliachiliwa. Jaji alikuta makosa katika ukusanyaji wa ushahidi. Bilawal Bhutto, kijana wake Benazir, anaandaliwa sasa kuchukua mahala pa mama yake, na ana uhakika juu ya nani wa kulaumiwa kwa kifo cha mama yake.
Musharraf.
Musharraf alitumia mfumo uliokuwa kumuua mama yangu. Ndiyo, gaidi fulani alifyatua risasi, lakini yeye ndiye alihujumu usalama wa mama yangu kuwezesha mauaji hayo kufanyika na kumwondoa kama tisho.
Jenerali Musharraf amekanusha madai hayo. Tangu shambulio hilo, BBC imekuwa ikikusanya habari za uchunguzi na zinaashiria kuwa Taliban walihusika. Lakini ni nani aliyewatuma Taliban kufanya hivyo? Akizungumza na BBC, Jenerali Musharraf amesema kwa mara ya kwanza kuwa huenda kweli kulikuwa na njama kutoka ngazi ya juu serikalini.
Well, possibility, yes indeed.
Kweli inawezekana kulikuwa na baadhi ya wahalifu na kuna uwezekano walihusika kwa sababu katika ngazi za watu wa kidini hakuwa anapendwa sana.
Musharraf pia ameelekeza lawama kwa mume wake Bhutto, Asif Ali Zardari, akisema kwa kuwa Zardari alikuwa rais baada ya Bhutto kuuawa, yeye ndiye aliyefaidi zaidi kutokana na kifo chake. Lakini hakuna ushahidi wowote kuonyesha kuwa Zardari alihusika na kifo cha mke wake. Anawataka wanaomshutumu kukaa mbali na familia yake.
Shut up. It's my wife.
Nyamazeni, ni mke wangu, mama wa watoto wangu. Mnajuaje? Mshawahi kupitia kitu kama hicho? Maana ndiyo njia pekee unaweza kuelewa machungu yangu. La sivyo, basi funga mdomo.
Then just shut up.
Ni miaka 10 tangu kifo chake. Shutuma za kila aina zinatolewa juu ya kifo chake na watu kulaumiana, lakini hakuna hata mmoja aliyekutwa na hatia ya mauaji hayo. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wananchi wa Liberia wanasubiri kusikia nani atakuwa rais wao mpya, huku maafisa wa uchaguzi wakihesabu kura zilizopigwa katika uchaguzi wa pili baina ya wapiganiaji kiti cha rais, makamu wa rais Joseph Boakai na aliyekuwa mchezaji mpira kimataifa George Weah. Mwongo mzima umemalizika tangu aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan Benazir Bhutto kuuawa, lakini bado haijulikani hasa nani alimuua. Mafunzo ya aina ya kijeshi pamoja na mbinu zinatumiwa ili kuwazuia majangili kuangamiza wanyama katika maeneo yaliyoko mbali barani Afrika. Mbuga ya taifa ya Zakouma ya kuhifadhi wanyama nchini Chad imepoteza 90% ya tembo wake katika muda wa miaka 40 iliyopita, na wakati kundi la African Parks liliposhika madaraka, tembo wasiofikia 500 ndio waliobakia. BBC ilitembelea eneo moja la mbali ambako idadi ya tembo inarejea hatimaye hali yake ya kawaida, na watalii hivi sasa wanasaidia kugharamia kazi ya kuhifadhi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kundi la tembo walioelekea kutoweka, lakini tembo wa mbuga ya taifa ya Zakouma wamepona kiajabu. Barani kote Afrika, kundi la hifadhi ya wanyama la watu binafsi liitwalo African Parks linaamini lina jawabu la kuokoa wanyama pori wa Afrika wanaotoweka. Wanawapa silaha walinzi na kuwapa mafunzo ya aina ya kijeshi. Katika baadhi ya maeneo imekuwa vita dhidi ya majangili. Adum Alam ni askari doria wa kikosi maalumu cha Mamba namba 2. Baba yake aliuawa na majangili katika mbuga hii. Alifurahia sana kupata fursa ya kujiunga na kikosi hiki. Hivi ndivyo Zakouma ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Mihula kadhaa ya ujangili iliua 90% ya tembo wa mbuga hii na walinzi wa mbuga pia. Lakini siku hizi hali ni nzuri. Hii ndiyo njia bora ya kupambana na mashambulio ya wapanda farasi wa Kisudan wenye silaha nyingi, waendelezaji wakubwa wa ujangili ambao wamekuwa wakiiba pembe za tembo kwa muda wa karne kadhaa sasa. Lakini hivi sasa pande zote mbili zina silaha za rashasha. Na jamii ya hapa ni muhimu kwa mafanikio. Shule zinajengwa, watoto wanajifunza kuhusu hifadhi ya wanyama. Wanavijiji sasa wanaodokeza walinzi wa mbuga kama majangili wakionekana karibu. Mbuga ya Zakouma hivi sasa inawavutia watalii wanaogharamia theluthi moja ya bajeti ya mbuga. Mbuga nyinginezo ndogo katika Afrika hazitatengeneza fedha kamwe. Wanyama lazima watakuwa na thamani zaidi wakiwa hai kuliko ikiwa wamekufa, sio tu kwa matajiri wa nchi za magharibi, lakini pia kwa wenyeji. Chama Omari Matata, BBC.
Nchini Angola, densi maarufu kwa jina la Kizomba imekuwepo tangu miaka 80. Sasa densi hiyo imesambaa zaidi kote duniani kutokana na utumiaji wa mtandao wa YouTube. Lakini kuna wale wanaolalamika kwa watu wa Ulaya wamepotosha maana ya densi hiyo inayochezwa kwa ukaribu sana na kuibadili kuwa densi inayohusishwa na ngono. David Wafula ana taarifa hii.
Katika mitaa ya Luanda, Angola, kila Jumapili watu hukutana kwa ajili ya densi hii. Kizomba wakati mwingine imeelezewa kuwa tango ya Afrika. Lakini sasa nchini Uingereza, zaidi ya maili 6,000 watu wana hamu ya kujifunza kizomba. Ulaya wanaanza kusikia zaidi juu ya densi hii, na yote ni kutokana na video zinazochapishwa katika mitandao ya kijamii.
I have a really good girlfriend lives in Mexico,
Nina rafiki yangu mmoja wa kike anayeishi Mexico. Alinitumia video ya wanadensi wawili wakicheza. Niliingiwa na hamu sana ya kununua tiketi na nikaanza kupata mafunzo kutoka kwao.
France, and I did some dance classes with them.
Lakini wengine wanasema kuwa kuna watu nje ya Angola wameichukua densi hiyo na kuiongezea chumvi kiasi, kuihusisha na ngono. Ni densi iliyoundwa katika sherehe za familia kama hizi, mfano harusi ndani ya Luanda. Naikot ni mmoja wa wanadensi wa kwanza wa kizomba walioileta Ulaya. Wengi kama yeye walikimbilia Ulaya baada ya vita kutokea miaka ya 90.
I went to do a show in Portugal in 1992.
Nilikwenda kufanya maonyesho nchini Ureno mwaka wa 92, lakini tukaona katika televisheni vita vimetokea nyumbani.
We saw, said no, it's no good way to go back
Tukaona hatuwezi kurudi Angola wakati huo, ndipo tuliamua kukaa huko.
there.
Aliweza kujipatia riziki kwa kuwafundisha watu densi ya kizomba, lakini baada ya miaka 20 huko alirudi nyumbani Angola kwa kile anachoita kizomba halisi.
The dances can be more closer.
Kizomba ni densi ya ukaribu sana, maana wakati mwingine inabidi umlaze huyo dada hapa,
Can sleep here, you know?
na hiyo ndio kizomba.
That is Kizomba.
Ni huu ukaribu ndio umezua malalamiko kutoka kwa baadhi ya wanaosema kuwa watu nje ya Angola wamehusisha densi hiyo na mambo ya ngono, na bila shaka huwezi kudensi namna hiyo katika sherehe ya familia. Baadhi ya walimu wake sasa wananuia kubadili mtazamo huo.
Party. It's a change teachers are keen to point out.
If you go to internet, you will see many videos about Kizomba.
Ukiingia mtandaoni utaona watu wengi wanaweka hapo video za kizomba, lakini wengi zaidi hata hawajui ni nini kizomba. Watu wengi wanafanya vitu tofauti kabisa. Hiyo sio kizomba. Kizomba ni kitu cha kijamii. Unaweza kudensi na mzazi wako au dada yako.
Mambo hayo. Taarifa za michezo ni dakika 2 kutoka sasa. Mshambuliaji wa Tottenham Harry Kane anakuwa bidhaa muhimu Ulaya. Wadadisi wanasema huenda akatafutwa kujiunga na Barcelona au Real Madrid baada ya kuvunja rekodi ya ufungaji hapo jana. Peter Musembi atakuwa na maelezo zaidi pamoja na taarifa nyingine za michezo. Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Asante. Tuanze na ligi kuu ya England kwa sababu usiku huu Manchester City wanaweza kuongeza tofauti iliyopo kati yao na wapinzani wa karibu hadi kufikia alama 15 ikiwa watashinda mechi yao ya 18 mtawalio dhidi ya Newcastle. Tayari kikosi cha Pep Guardiola kimevunja rekodi kadhaa msimu huu, na usiku huu wakiwafunga Newcastle itakuwa ni ushindi wa ugenini wa mara ya 11 mtawalio na watasawazisha rekodi iliyowekwa na Chelsea miaka 9 iliyopita. Lakini meneja Pep Guardiola anasisitiza mawazo yao hayako katika kuweka rekodi.
Since August we win a lot of games and that's why we are happy. Our life is better when we win.
Tangu Agosti tumeshinda mechi nyingi na ndio sababu tuna furaha. Maisha yetu yanakuwa bora tunaposhinda mechi nyingi.
It's simple as that. But it's not I'm thinking about I'm going to sleep thinking about I'm going to break the record of Bayern Munich time.
Ndivyo ilivyo. Lakini kazi yangu si kwenda kulala nikiwaza namna nitakavyovunja rekodi ya enzi zangu katika Bayern Munich.
Nothing special. It's Newcastle.
Hakuna kitu cha ajabu. Ni Newcastle.
So I couldn't sit and now these 2 days, 3 days, Christmas time.
Sikuweza kuwatazama siku hizi 2-3 za Krismasi. Kwa hivyo nimekuwa natazama na wasaidizi wangu kwenye laptop na nimegundua kitu gani wanachofanya Newcastle.
So sit down with my staff, laptops, and to try to discover what they do and to keep our
Tutadumisha kasi yetu wakati tuna mpira na wakati tusio nao. Ndio lengo letu.
intensity with and without the ball, and that is our target.
Jana Manchester United walikuwa na fursa ya kupunguza tofauti kubwa iliyopo kati yao na City, lakini wakabanwa na Burnley, sare ya kufungana 2-2. Chelsea wako alama moja tu nyuma ya Man U kufuatia ushindi wao wa goli 2-0 dhidi ya Brighton. Liverpool wanaketi kwenye nafasi ya 4 baada ya ushindi mkubwa wa goli 5 dhidi ya Swansea. Taarifa za hivi punde ni kwamba Liverpool wamekubali kumnunua Virgil van Jijik, huyu ni mlinzi kutoka Southampton. Tottenham na wao pia walipata ushindi mkubwa ugenini wa goli 5-2 dhidi ya Southampton na wako katika nafasi ya 5. Ushindi huo wa Tottenham na magoli aliyoyafunga mshambuliaji wao Harry Kane yamekuwa gumzo kubwa mchana wa leo, huku ikiashiriwa atatafutwa na timu kubwa kubwa Ulaya. Kane amefunga jumla ya goli 39 na anakuwa mchezaji aliyepata kufunga goli nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya England ndani ya mwaka mmoja. Vilevile anamaliza mwaka huu akiwa mchezaji anayeongoza kwa ufungaji wa goli nyingi barani Ulaya na kuwapita magwiji kama Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Katika mashindano yote mkiwemo mechi za timu ya England, Kane amefunga jumla ya goli 56. Mshambuliaji wa zamani wa England Alan Shearer aliyeshikilia rekodi hiyo tangu mwaka 95 anasema umahiri wa Kane utamfanya kuwindwa karibuni ama na Barcelona au na Real Madrid. Kiungo wa Manchester City Yaya Toure ameghairi uamuzi wa kustaafu soka ya kimataifa na kusema anataka kuichezea tena timu yake ya taifa ya Ivory Coast baada ya kutangaza kustaafu mwezi Septemba mwaka uliopita. Toure alituma ujumbe wa Twitter kuelezea anavyoipenda nchi yake na kwamba yuko tayari kuteuliwa tena kucheza timu ya taifa ili kusaidia vizazi vijavyo na kuwafanya watu wote wa Ivory Coast kuona fahari. Toure alikuwa nahodha wa Ivory Coast waliposhinda kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2015 kabla ya kutangaza kustaafu mwaka uliofuatia. Ivory Coast wameshindwa kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka ujao nchini Urusi, lakini mwezi March wanaanza kampeni ya kutafuta kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019. Kwenye ligi ya kikapu nchini Marekani NBA, Tyson Chandler wa timu ya Phoenix Suns alizoa alama sekunde ya mwisho kabisa na kuiwezesha timu yake kuishinda Memphis Grizzlies na pia kumpa kocha wake ushindi wa mchezo wa 100 katika NBA. Phoenix waliongoza tangu mapema, lakini Grizzlies wakajibiza upesi. Marc Gasol akafanya unavyoona kwenye robo ya pili. Hatimaye waliweza kuongoza katika robo ya tatu, ila Phoenix wakabadilisha mchezo na kurejea uongozini tena mchezo ukielekea kumalizika. Dunk yake Jarell Martin akasawazisha ikawa alama 97-97. Sekunde ya mwisho kabisa Dragan Bender alitumbukiza kutoka mbali na kuwapa Phoenix ushindi wa 99-97. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Zuhura.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na densi za asili ambazo labda Ulaya zinaongezwa kidogo chumvi. Tunaanza naye Anton Maxwell wa Zambia. Yeye anasema ni miondoko mizuri sana, kikubwa tu ni kujali maadili na mila na desturi zetu za Afrika, kwani kucheza nusu uchi ndio imekuwa mitindo ya sasa. Dallas Basu amesema miondoko hiyo ni mizuri, lakini wazungu wametia chumvi kiasi kwamba huwezi hata kuangalia na familia. Na hatimaye jinsi ambavyo polisi wengine wanaweza kung'ang'ana kumfikia mhalifu. Ona hapo, huyu polisi kutoka Marekani alishikilia huo mlango, utaona sasa hivi akaenda nao sambamba baada ya kumshuku dereva gari hilo kuwa na dawa za kulevya. Ghafla si dereva akaanza kutoka nduki. Cha ajabu, ofisa huyo alifanikiwa kujinasua, lakini kang'ang'ana bila hata jeraha, na kamera yake mwilini kanasa tukio zima pamoja na ushahidi wa kutosha. Polisi ameng'ang'ana hapo kwenye mlango uko wazi vo.
Lakini kuhatarisha maisha jamani.
Ndio hivyo, lakini si polisi, kazi yake moja ni hiyo.
Sawa, kuhatarisha maisha.
Tumefika mwisho wa matangazo yetu siku ya leo.
Tuwe sote pamoja kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.